Nasema uongo ama ukweli? Kama huku na kitu watu wameonjwa wanakufuata. Petro akasema, sasa wewe njoo huku na mkate ya uzima. Sasa twenda wapi? Twende wapi? Kwa hiyo Petro bado hako mprocesses ya kuokoka, hajaokoka, lakini anamfuata Yesu. Ambie jirani wako wokovu.
Wokovu.
Mwambie tena wokovu.
Wokovu.
Sisi tulipata hiyo neema ya kuzaliwa kwa nyumba ya wachungaji, lakini hatukuokoka. Tulikuwa na vituku mingi, lakini tunaitwa wana wa pasta. Jumapili tuko kanisani watakatifu, lakini Monday, Tuesday hatuko kanisani. Na sisi wenyewe wengine tulikuwa tunachapwa kwa kuomba. Asubuhi umemwagiwa maji ili uombe by force. Umeshakuona unaomba. Baba yangu alikuwa poa, unaomba unasinzia, lakini yeye anakuangalia, unastukia tu kofi pa, unastuka, haleluya, haleluya, haleluya. Unaomba, unalia, ukilia unaomba, utachapwa baada ya maombi. Lakini tulikuwa bado hatujaokoka, tunaitwa wana wa wachungaji. Mpendwa, wokovu ina gharama.
Amen.
Wokovu ina gharama.
Amen.
Kwa hiyo wokovu si vema uweke ukawaida. Kwa ajili ya kuweza wokovu ni discipline.
Amen.
Ondoa woga, kuwa na discipline.
Amen.
Ili Mungu akupe kitu ya pekee. Usipokuwa na discipline ni ngumu sana Mungu akupe kitu ya upekee.
Amen.
Kwa sababu huko wazi. Huko wazi. Petro analala, shetani tunampinga tunapoomba, lakini Petro anachukuliwa na Yesu. Yesu anaacha wanafunzi wengine, anachukua Petro, wanaenda wanalala, lakini Yesu anaomba peke yake. Hawezi kupokea Roho Mtakatifu injapo haujaokoka, never. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana. Ambia jirani wako leo, ninafunguliwa.
Leo Ninafunguliwa.
Mwambie tena leo, ninafunguliwa.
Leo Ninafunguliwa.
Mwambie tena ninafunguliwa.
Ninafunguliwa.
Sema tena kwa ujasiri, ninafunguliwa.
Ninafunguliwa.
Baada ya pale, Petro vile alivyokuwa mwili alimkana Yesu. Amen. Jo, kwa maana ilipofika Petro akaona mwili wa Yesu unachapwa, Petro alimkana. Mpendwa, tumeshamkana Yesu kwa sababu ya miili zetu. Tuko hapa wingi kwa sababu ya njaa tulidanganya, kwa sababu ya njaa tuliiba, kwa sababu ya tamaa ya mwili tulifanya, tuliongea. Tuko watu wengi walimkana Yesu. Nimeomba, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini jaribu inapokuja unasema, papa, hata wewe mwenyewe papa, wewe unaonaje? Hii yangu iko too much. Hapo unaweka na kizungu. Yangu iko viwango vya juu. Amen. Yangu iko too much. Acha nikwambie, jaribu yote unaopitia katika maisha yako ni kulingana ukubwa ya baraka unayo. Kwa hiyo ukikuwa aibu ya mambo madogo, utazidi kuwa na baraka ya mambo madogo. Ukipata aibu kubwa, ujue kwamba baraka yako ni kubwa.
Amen.
Wale wamepika makofi, Mungu wangu awabariki.
Amen.
Wale wamesema amen, Mungu afungue malango.
Amen.
Petro akamkana Yesu. Nina uhakika tumemkana na tumerudia kazi yetu ya kitambo.
Amen.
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 Si Petro alimpenda Yesu, akamfuata.
Sasa angalia miaka 3 ambaye Petro alikuwa pamoja na Yesu, na Yesu amekufa, Petro amerudi nyuma, amemkana na amerudi. Amesema mimi naenda tena, mimi narudi kazi yangu. Kuna wingi tumesharudia kazi yetu. Kuna wingi tumesharudi masengenyo, tumesharudi. Chuki tumesharudi, usharati tumerudi. Tumerudi tena kufua ili tufurahishe miili zetu. Tunasahau kumwangalia Yesu, lakini tunaangalia experience. Lakini acha nikwambie, experience yote ina mwisho. Petro akajaribu kuvua samaki, samaki hakuna. Aha. Ndio kwa maana wengi leo wanaokuwa kanisani hawaone mkono wa Mungu kwa sababu wamesharudia kazi yao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unahitaji tu utembelewe na Yesu usiku huu.
Amen.
Unahitaji tu utembelewe na Yesu tena usiku huu.
Amen.
Unahitaji tena utembelewe na Yesu usiku huu.
Amen.
Kama unaamini sema nimepokea.
Nimepokea.
Hiyo neema nimeipokea.
Nimepokea.
Ninatembelewa tena.
Ninatembelewa tena.
Ninatembelewa tena.
Ninatembelewa tena.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Ninatembelewa tena.
Ninatembelewa tena.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu. Amen.
Wakati Yesu anakutembelea mara ya tatu, si kama vile mlivyokuwa na yeye wakati alikuwa mwili.
Amen.
Aha. Kwa hiyo anakutembelea kwa hali ingine. Aha. Hautamgusa, utatoka mahali ya kawaida, kwa sababu watu walikuwa wanamugusa na Petro alikuwa anamugusa, lakini alipowatembelea mara ya tatu hawakumugusa tena. Msome atusomee kitabu ya Yohana Mtakatifu 21:3. Lakini nyinyi mtende kusoma hata 10 na lakini malizia 7 tu ili nimalize. Masomo inachukua muda.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 21 kuanzia 3 inasema.
Aha.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Aliwaambia, mimi narudi kuvua samaki baada ya kumkana Yesu, baada ya kuchapa Yesu, baada ya Yesu Kristo kufa, hakuna tena. Simoni, hii mafunzo yote Yesu alikufunza, ukaitwa mwanafunzi wa Yesu, enda utumie mafunzo ili hakuna. Acha nikwambie, huduma wa kimwili ha? Ukijaribiwa au unaacha, unarudi. Lakini kama umetembelewa na Yesu, si mwili ya kawaida. Hapana, hapana, hautarudia makosa ya jana tena.
Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, makosa ya jana hautayarudia tena.
Amen. Amen.
Makosa ya jana hautayarudia tena.
Amen.
Makosa ya jana hautayarudia tena.
Amen.
Makosa ya jana hautayarudia tena.
Amen.
Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Yes. Mafunzo ndio uzuri wake. Inakuwaka mtamu, eh? Aha.
Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe.
Wakamwambia nini? Na sisi tunaenda. Kama wewe Petro unaenda, uliokuwa pamoja na ule mzee umeenda, sasa sisi tutafanya nini? Tunaenda. Aha.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Aha. Oh. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo ubaya wa kurudia. Hey, hii njia nirudi nyuma. Hapana, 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 hapana. Hapana. Eh? Wende ujipodoa tena, ukuwa mkora tena, wende ukuwa mlevi tena, mwizi hapana, malaya hapana. Kama kweli umetembelewa na Yesu, usijaribu urudi tena.
Amen. Amen.
Ukirudi nyuma ni kushindwa. Ndio kwa maana tumesumbua watumishi wa Mungu.
Amen.
Ndio kwa maana huku hapa usiku huu utasikia kwamba kuna mama muonaji, mama wa chumba cha maombi, anaomba mayai 6, anaomba kuku, anaomba nguo nyeupe na nyekundu. Unanunua hiyo vitu, nenda warudishe nyota yangu, nienda warudishe nyota ili huyu mwanaume asinitoke, huyu asiende mbali. Jumapili unakuja kanisa mchawi.
Amen.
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 Usijaribu kwa sababu utashindwa.
Amen.
Petro alienda tena, turudi, ninajua nimeponda muda wangu sana na huyu mtu, miaka 3 nimeponda muda, bado vyombo vyangu viko baharini, ale mimi naenda au wote. Na Petro akwambie watu twendeni, yeye pekee, na wao kasema tunaenda. Walipoenda wakatengeneze tena wavu, wakatengeneze tena wavu, walipotupa baharini zero.
Amen.
Swanga kwa lugha nyingine sisi wanaovua samaki tunasema ni swanga.
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni.
Oh, inua mkono juu inasema unapopambazuka leo ninakutana na yeye, kwa sababu ametuambia tukeshe.
Unapopambazuka leo, ninakutana na yeye. Amen.
Haitapambazuka usipomuona.
Amen.
Anokesha, unapokucha unakutana na yeye.
Amen.
Atakuletea mjumbe, atakuletea ufunuo, atakuletea ushindi, atakuletea maono, atakuletea ndoto.
Amen. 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 Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Acha tu walale. Unapopambazuka ni wakati ya sisi kuona.
Amen.
Wakati watu wanaongorota, wewe uko kwa magoti.
Amen.
Wakati watu wanaongorota, wewe unaongea.
Amen.
Wakati watu wanaongorota, wewe unasoma.
Amen.
Wakati watu wanaongorota, unatafakari neno la Bwana.
Amen.
Utamuona, utamuona, utamuona.
Amen. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni. Walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Hawakumjua tena. Amen.
Amen.
Yeah. Kama network yako haiko, haujue tena Yesu. Ndio kwa maana wengi lugha yao inabadilika.
Amen.
Wakitaka kukuvunja moyo, anakuvunja kwa maneno, eh? Amen. Ni shetani ule. Kama mtu ameshaanguka, utamsikia. Kama mtu haiko na wokovu, utamsikia.
Amen.
Oh, watu wa Mungu, Mungu wangu awapa masikio, Mungu wangu awapa moyo, Mungu wangu awapa macho.
Amen. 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 Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Akawaambia nini?
Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jerife upande wa kuume wa chombo.
Hapa sasa Yesu anawapa direction. Unajua kuna watu wengi tunatumia nguvu zetu. Ndio kwa maana hatukuja maombi, kwa sababu mapato yetu ni ya tumbo tu. Lakini ukimpa Yesu nafasi ya kumsikia, akupa mwelekeo, haijalishi haujafungua kazi yako siku mbili. Ukifunga siku mbili, siku wewe unaofungua unauza kuliko wale waliuza wiki mzima.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Yesu atakupa direction.
Amen.
Atabeba wa customer na kuwekea kwa direction.
Amen.
Atabeba kibali na kuwekea kwa direction.
Amen.
Atabeba upendo anaweka kwa direction.
Amen.
Utatafutwa kwa sababu katika ombi Mungu anakupa kitu ya upekee.
Amen. Amen. Akawaambia, litupeni jerife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Aha.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro.
Sikiliza hapo pana ufunuo. Akamwambia, angalia, ule aliyopenda Yesu ndiye alitambua Yesu. Na Yesu alipenda Petro, hakupenda huyu mwanafunzi ambaye ni Yohana. Hakumpenda.
Lakini vile alimpenda, anopenda Yesu anamjua.
Amen.
Aha.
Amen.
Anopenda Yesu anamjua.
Amen.
Ndio kwa maana ni sheria kubwa, penda Mungu wako na moyo wako wote. Anompenda. Ndio kwa maana ninakwambia hivi, hata hii huduma sitaiweza na wale mimi ninapenda, nitaiweza na wale wananipenda.
Amen.
Kwa sababu ule anaonipenda ndio atapenda kile kiko ndani mwangu.
Amen.
Ule mimi ninaopenda anaweza kuwa kikwazo. Asipokuja kanisa ninahangaika kwa sababu nampenda.
Amen.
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 Lakini ule alopenda Dudu, amependa kile kiko ndani ya Dudu, asipokuja kanisa anaona kwamba amepoteza kitu. Huyu mwanafunzi akamtambua. Petro ajui kwa nini Petro alimkana. Yesu akaondoka kwa kichwa cha Petro. Kama umeshamkataa Yesu, haiko. Ndio kwa maana uombi hauko na yeye tena.
Amen.
Ukipata chapati hivi, bahati mbaya imechanga na supu ya maragwe, wamebeba na cabbage wameweka ndani. Ukiona hivyo papa papa aombi, kwa sababu Yesu haumpende tena. Endelea. Endelea nimalizie.
Basi wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, Maana alikuwa uchi.
Kwa sababu alikuwa uchi, eh? Akajifunga nguo. Angalia, alipoona ni Bwana akakumbuka vile alimkana. Akasema Yesu amekuja sasa hivi atanichapa vile nilimkana, acha nimtoroke. Lakini bahati mbaya ni maji, akajitupa kwa maji. Ndio ule Petro anakimbia Yesu kwa sababu nilimkana. Kuna watu wengi wameshamwacha Bwana, wamemkimbia. Wengine wana makamba kwa vivuno, wanaita ya kwamba ni protection. Acha nikwambie, sisi walituwekea sumu, lakini Bwana alikuwa pamoja nasi.
Amen.
Protection ya kweli umtazama Yesu.
Amen.
Protection ya kweli umtazama Yesu.
Amen.
Devil worshiper walikuja kupika vitu yao kwa madhabahu haya, lakini Bwana alituprotect.
Amen.
Protection ya kweli mtazame Yesu.
Amen.
Kama wewe hujapitia, sisi wachawi walipeleka majina yetu ili watugeuze tukue mbuzi watukule, lakini maombi ilipokuwa inachipuka usiku, kambi yao wakaanza kupigana wao kwa wao. Mali nilipaswa mimi kufa, wao wakajichukulia.
Amen.
Mimi ninaishi bado leo.
Amen.
Ninakwambia hivi, mutazamie Yesu.
Amen.
Ndiyo kingo la kweli.
Amen.
Mutazamie Yesu.
Amen.
Ndiyo protection ya kweli.
Amen.
Chochote unachotafuta mutazame Yesu.
Amen. Amen.
Petro akakimbia. Mpendo, umekimbilia wapi? Umekimbilia wapi? Lakini mimi ninakwambia Yesu anakuhitaji.
Amen.
Yesu anakuhitaji.
Amen.
Yesu anakuhitaji. Kwa sababu gani? Alipenda Petro. Ule ambaye Yesu anapenda anamtafuta hata kwa ulevi, anampandua po. Anamtafuta hata kwa uchao, anampandua po. Hata kwa usharati, ameoleka mke wa saba, anamtoa po. Uko na wanawake wamekuzunguka. Ule ambayo Yesu anapenda anakutoa kwa wanawake kwa sababu ni jaribu kubwa. Baki na mke mmoja. Amen. Pigia Yesu makofi. Umejificha wapi? Umekimbilia wapi? Kwa ajili ya kupata jibu, kimbilia kwa Yesu. Usikimbilie kwa waganga, kwa sababu waganga kuna kile wanaongeza. Kuna kile wanaongeza. Hao ndio wabaya. Shetani amekupata, anaenda anakustaki. Huyo si ni mhuduma, angalie mahali amefika. Huyo si ni Mkristo, angalie mahali amefika. Ule huyu angalie mahali amefika. Anakustaki ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utailipia gharama. Utailipia gharama.
Amen.
Akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhira 200, huku wakilikokota lile jerife lenye samaki.
Asante, simamia hapo. Baada ya pale wao walijaribu kuvua samaki au kuvua, lakini Yesu alipoonekania walivua samaki 153. Biblia inasema kwamba ni samaki kubwa kubwa, si tu samaki kidogo. Hiyo kwa wengine tunasemaka captain, ile samaki kubwa kubwa hiyo. Sasa imejaa, imejaa. Ni kumaanisha kwamba Petro alipoanza huduma ili aitwe mtume, hakuanza maskini, alianza mtajiri. Oh, okay, hiyo tutaongea siku ingine. Amen. Alianza mtajiri, na Petro alipoanza huduma hakuacha familia wanahangaika, walioacha wanakula. Ni kumaanisha kwamba ukikutana na Yesu ambaye ni Roho, maisha yako inabadilika.
Amen.
Ukame unatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Umaskini unatoka kwa jina la Yesu. Kushindwa inatoka kwa jina la Yesu. Nani amebarikiwa? Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Ache niishie hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu vigeregere. Amen.
Amen.
Baada ya pale Petro, Yesu alipopanda akawaraga akaenda. Petro sasa akachukua hawa wengine wakaenda. Unabii ukaanza kutimilika.
Amen.
Unabii unatimilika kwa maisha ya mtu anapotembelewa na Yesu.
Amen.
Ukikubali wokovu, simama imara. Simama imara. Usikuwe mtu wa kanisa, usikuwe mtu wa watu, watu wa kupigia makofi, lakini tamani sana Mungu akukubali. Si ndivyo? Nimemaliza, nimemaliza. Nimemaliza. Shika sadaka yako.